Sasa hivi mtu wa usalama wa taifa anayekwambia kwamba nchi hii kuna maadui wa nje, kwanza akishaanza kuzungumza tu maadui wa nje, ujue huyo hana lolote, hana lolote. Maadui wa nje wa Tanzania ni kina nani? Ni nchi gani leo ambayo Malawi hatufanyi biashara nao, hatuna uhusiano nao, hatuna ubalozi wa Malawi hapa, hatuna ubalozi wa Tanzania Malawi.
Malawi, Malawi.
Tuna ishu ya mpaka, sio?
Ndiyo mkuu, ndiyo mkuu.
Si iko kwenye arbitration.
Mimi mwenyewe kaka nimefungua duka Lilongwe pale la nguo na ninauza.
Asante sana, asante sana. Leo mtu akikwambia kwamba kuna nchi ya mataifa mengine ni adui, nani ni adui yetu? Akikwambia hivyo ujue huyo hamna lolote, ni wale wale. Leo hatuna adui yeyote unaweza kumfikiria wa aina ile tuliyokuwa tunawasema miaka ile ya 60 na 70 na 80. Hayupo. Tuna uhusiano. Ni nchi gani ambayo zamani ilikuwa adui yetu ambayo leo bado hatuna uhusiano naye? Tuna ubalozi Israel, wana ubalozi Tanzania. Tuna ubalozi wapi hatuna? Kwa mtu anayekuambia kwamba
Tuna ubalozi Libya pia.
Libya sio adui yetu. Kwa hiyo hatuna, nilikuwa najibu swali la nani la Dahepi. Hakuna sababu tena ya kufanya recruitment kwenye idara kama hii ya usalama wa taifa kuwa siri kama ambayo pengine, nazungumzia pengine, ilikuwa justifiable miaka ile. Sasa hivi imekuwa ni namna tu ya kurithishana wao kazi. Ukikutana na watu wanaofahamu mambo ya usalama wa taifa watakwambia karibu usalama wa taifa wote ukichunguza baba zao, mama zao, dada zao, shemeji zao, nani zao ni walikuwa usalama wa taifa. Kwa hiyo imekuwa ni kurithishana, kama ambavyo ukienda polisi, wanaokwenda CCP Moshi, chuo cha polisi, ni watoto wa line polisi watupu. Ukienda JW, wanaokwenda JW sehemu kubwa ni watoto wa maafande. Imekuwa ni namna ya kufanya nini? Ya kurithishana nani kazi ya baba au ya mama au ya shangazi au mjomba ya nani. That is not how to go. Unahitaji, kama tunataka idara ya usalama wa taifa yenye kukidhi mahitaji halisi, sio haya ya kutumia kama jeshi la CCM na jeshi la rais. Kama unataka kudeal na kutengeneza idara ya usalama wa taifa ambayo ni ya professionals, ya watu wenye utaalamu, then unahitaji kubadilisha kabisa utaratibu wake wa recruitment. Kama nchi zingine wana recruit openly, unataka kufanya kazi yani, njoo, watakuchunguza. Kama umetumwa watakuchunguza, watakugundua. Inawezekana kabisa, na ni jambo jema. Utapata watu wanaopenda hiyo kazi na ambao watataka kuifanya kwa sababu wanaipenda. Wakifundishwa vizuri zaidi watakuwa wazuri zaidi. Lakini hii watu wanapewa kazi tu kwa sababu soko la ajira ni baya, hakuna kazi, kwa hiyo mweke mtoto wangu pale. Matokeo yake ni kwamba kuna matukio haya ya ajabu ajabu yanafanyika, hakuna majibu. Masoko yanaungua moto kila siku, hakuna majibu. Kipindi fulani ilikuwa shule zinaungua moto, watoto wanakufa, hakuna majibu. Watu wanapigwa risasi hadharani, watu wanatekwa nyara, hakuna majibu, kwa sababu you don't have a professional intelligence and security service.
Una just nini? Hatchet man wa Ikulu, hatchet man wa CCM. That is not the way to go. La kwanza kabisa, kuzungumzia masuala ya usalama wa taifa si dhambi na si kosa. Si kosa kwa sheria za Tanzania, si kosa mahali popote. Mbili, ni wajibu wetu kujielimisha kwenye masuala haya yanayohusu usalama wa taifa na shughuli zao na wajibu wao na mipaka ya kazi yao, kwa sababu kama nilivyosema, hivi vyombo vya usalama kwa sababu vinafanya kazi mara nyingi gizani, vimekuwa ni tishio kubwa la demokrasia na haki za watu katika nchi mbalimbali, lakini particularly katika nchi yetu. Tatu, idara yetu ya usalama wa taifa kihistoria imekuwa na inaendelea kuwa kikosi maalum cha yule aliyeko Ikulu. Matokeo yake ni kwamba imekuwa inatumika na inaendelea kutumika kisiasa dhidi ya wapinzani halali wa huyo aliyeko Ikulu au chama chake. Miaka ya ukoloni ikiitwa Special Branch, adui yao alikuwa TANU na Nyerere. Nyerere alipoingia madarakani, Nyerere na TANU alipoingia madarakani, ikawa ni adui wa usalama wa taifa, akawa yeyote anayemsema Nyerere vibaya au anayesema TANU vibaya au anayekosoa serikali. Katika zama hizi za vyama vingi, wabaya wao ni vyama vya upinzani na viongozi wao wanaomsema rais vibaya au wanaosema CCM vibaya. Inatumika kisiasa. Ili iache kutumika kisiasa, tuna wajibu wa kufahamu sheria yake inasema nini, na nimewapa machache kwamba hawana mamlaka ya kukamata mtu yeyote kwa kosa lolote. Sheria iliyoanzisha usalama wa taifa imewakataza kufanya maswala ya enforcement ya sheria. Na pili, wamekatazwa kunusanusa maswala ya wapinzani halali wa serikali au wa sera zake au wa sheria zake au